Yes, moja sakata ambalo limeibuka sana sana katika mitandao ya kijamii basi ni sakata la Nay wa Mitego, Billnass pamoja na mke wake Billnass. Tunamzungumzia Nandy. No, hii imeibuka baada ya Billnass kufanya mahojiano katika moja chombo cha mahojiano cha habari kwamba akizungumzia lile bifu la yeye na Nay wa Mitego kwa sababu limekuwa likiendelea mdogo mdogo, na hii imeanzia pale. Kama unakumbuka last album ya Nay wa Mitego alitegemea kufanya kazi na Nandy, ila kazi hii ni kazi ambayo iliweza kuishia katikati, haikuweza kuendelea. Na alivyoulizwa Nandy kwa nini, akadai kwamba hawezi kufanya ngoma wakati anajua kwamba Nay na Billnass hawako sawa, kitu ambacho kimepeleka mtangazaji kumuuliza Billnass sababu gani ambayo inafanya mpaka kutokuelewana kwa yeye na Nay wa Mitego mpaka inakwamisha baadhi ya michongo kama kolabo za wasanii wengine hapa Tanzania. Billnass ameweza kufunguka zaidi kwamba Nay anamshutumu kwamba Billnass ni kibaka, ni mwizi, mwizi wa kupora. You know? Billnass naye kaamua kujibu kwamba hii story imekuwa ni ya kuzushiwa, alikuwa akimkandamiza ili hawezi kwenda jela, lakini anamshukuru Mungu hajaenda jela. Kwa sababu ya nini? Story imeanzia kwamba Billnass alishare mpiga picha na Nay wa Mitego. Kushare sio kutokana na mapenzi, wala mimi kwamba kuna dogo ambaye alikuwa ni mpiga picha na Mitego, na huyo dogo vile vile alikuwa anamuelewa sana Billnass katika mambo yake ya kazi kama shabiki yake. Siku na siku akakutana wakapanga kufanya kazi, you know? Na kabla hajapanga kufanya kazi, kama kesho yake ilikuwa ndo birthday party ya Billnass, Billnass akaongea naye kuhusu kupiga picha, vitu kama hivyo. Katika story ulivyomsikiza zaidi, Billnass anasema hilo washamaliza kufanya kazi, wanaagana, akampandikiza kwenye gari, akamuuliza unaenda wapi, akamwambia naenda sehemu fulani, akaamua kumpa lift, akaachana na boda boda. Alivyompa lift, alivyofikisha sehemu fulani kama Kachobela Road, njia kwenda Makumbusho, ndio ikatokea lotokea mpaka kibao kikageuzwa kwamba Nenga ni mwizi ama Nenga ni kibaka. Na ni kesi iliyofunguliwa, of course, ilitrend sana, ila Nenga amezidi kujitetea kwamba yeye sio mwizi wala hana tamaa na ndogo. Kwa hiyo ni skendo ambayo Nay wa Mitego anazidi kuandamiza kwamba utakiwa huwe umeenda jela. Ukiangalia ni sio skendo ndogo, msanii mkubwa kama Nay wa Mitego na msanii mkubwa kama Billnass kurushina maneno kama hayo. Japo kwa sasa hivi ukiangalia game la Billnass na Nay wa Mitego, Billnass ni msanii ambaye yuko on trending, yuko chat, soko lake limekubali. Na Nay wa Mitego ni msanii ambaye kama kashuka fulani hivi, sio kama kashuka, ni msanii ambaye sasa hivi kwa soko hayupo, japo tunamjua kama ni mwanaharakati. Haijakasha kimya. Katika ujumbe aliweza kuandika Nay wa Mitego aliweza kuandika kwamba zidi kumganda Nandy, maana la sivyo utakishia jela. Anamaanisha kwamba bila Nandy basi Nay wa Mitego angeendelea kuwa kibaka, tuseme kuwa jambazi, mwizi. Jambo ambalo limeweza kuungusa Nandy na kuibuka na comment pale pale kwamba wewe ni choo afu ka mute kitu fulani hivi, afu kama unaenda kuvuta maba ka mute kitu fulani, kwa sababu neno lako limeingiaje hapo. Yeye anachoamini kwamba yeye ni mtoto wa kike, beef la wanaume, yeye kwa nini katajwa? Kama walikuwa na beef ya mme na mme wake basi wangeendana, lakini ameenda direct na kusema kwamba mme wangu bwana ni tajiri, sio malio, na hana mpango wa kuja kukuibia wewe kibaka. Haikuishia hapo, ni ugomvi ambao tayari umeshaibua ma-influencer tofauti tofauti kama Baba Levo, kama Mwijaku na wengine wakienda zaidi kwamba Nay wa Mitego ndo malio aliokuwa akilelewa na kifua nguo za ndani za mke wake kipindi hajajitambua, na ashapigwa sana makofi na demu wake. Nay wa Mitego tunamuona na mwili, lakini maneno ndo kama hayo. Comment nyingi, mashabiki ni mengi, baadhi ya comment ukisoma hapa wengi wanakuwa upande wa Nay wa Mitego, ila mashabiki wengi sana wako upande wa Billnass na kwa sababu wakiamini kwamba Nay anatafuta upepo kwenye hii familia. Pili, wakiamini kwamba kwa sasa hivi Nenga kajipata, ana hela, kwa hiyo kama Nay anamwonea wivu Billnass kwa vitu alivyo navyo. Ukiangalia sasa hivi ana mashow, no, Apigi chaka tuchaka kama mwenzake, ana magari, ana nyumba kama pala, na business za trend, anazungumziwa, tunamwona kwenye message. Kwa hiyo huenda ni kitu ambacho kinamfanya anaumia Nay wa Mitego. Vile vile wengine wamekuja kumwataki NANDY kwamba yeye ni mtoto wa kike, basi hili show basi asingeweza kuliingilia, angeliacha wanaume kama wanaume wakaendelea. Na wengine wamekuja kumsupport NANDY kwamba kama lilikuwa ni vaga la wanaume, kwa nini jina lake Nay kalitaja pale? Kumbuka kwamba ule msemo wa ma ex hawarudiani, unaweza karudiana. Sasa sijui hapa kuna jambo gani linaloendelea kati ya watu watatu, ila in short ni kwamba Nay wa Mitego kumwita BILLNASS kwamba kibaka mwizi kimemfanya NANDY hajisikie vibaya, kimemfanya NANDY aweze kujibu mapigo. Well, I know this is new all the way from White TV. Endelea kusikiliza, kulike, kusubscribe. Usisahau kucomment ili uwe wa kwanza kupata hizo habari. Thank you.